Na mapresidenti wa federation zote za Afrika, lakini na madirekta mbalimbali kwenye Football Association. Kwa hiyo ni wito wetu kwenu kama wanachama na wapenzi kuhakikisha kwamba tunawasaidia, tunawapokea, tunawaonyesha upendo na tunawaonyesha kwamba sisi ni klabu ya namna gani. Maana niliwahi kumuona mtu mmoja akisema tumewaacha mbali. Unajua wakati mwingine uongo hujitenga. Sasa nani ameachwa mbali? Tuko Super League. Nadhani tumewaacha mbali. Ikifika wakati pumba na mchele unajitenga. Watasubiri mwakani. Lakini pia nikumbushe kwa wanachama wetu na wapenzi ambao wanatamani kuja kuona mechi ile pale uwanjani, ni vizuri wakanunua tiketi mapema, kwa sababu nimeona tiketi zinakwenda kwa kasi. Kwa hivyo ni vyema watu wakanunua tiketi mapema, kama ambavyo utaratibu wa Simba ni kujaza uwanja. Sasa itakuwa ni tukio la aibu kwamba FIFA imeleta mashindano haya Tanzania kwa kufuata washabiki, kwa kuvutiwa na washabiki wanavyojaa kwenye viwanja vyetu, halafu leo ionekane uwanja una mapengo. Nadhani tunatakiwa tuonyeshe mfano na iwe klabu ya mfano barani Afrika kuhakikisha kwamba uwanja ule unatapika. Ndugu zangu waandishi wa habari, siwezi kumaliza hotuba hii fupi bila kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo kwa kukarabati uwanja wa Taifa, hususan kwa ajili ya mechi yetu ya ufunguzi. Hii inaonyesha ni nia thabiti kabisa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya michezo, hususan mpira wa miguu. Hii italeta chachu kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hivyo, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba kwa ujumla, tuchukue fursa hii kuwashukuru sana serikali, especially Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuufanyia ukarabati mkubwa uwanja ule, na Simba ikiwa ni sehemu ya kichocheo na sababu ya kutengeneza uwanja ule. Tutafurahika wote, tutajumuika wote na wengine watatumia, lakini sababu ni mnyama. Tunaamini pia kutakuwa na wachezaji wa zamani nguli na pengine wapya ambao wanatamba katika soka. Niendelee kutoa wito kwamba tufurahi nao, tucheke nao, tuwaonyeshe upendo, tuonyeshe kwamba sisi ni wanyama kweli kweli. Leo si siku ya kusema sana. Tukisema sana tutaharibu maana ya tukio lenyewe la leo, kwa sababu tukio la leo ni semaji letu jana amesema kwamba tuzungumzie tu Africa Football League, tusizungumze kitu kingine. Na leo tunazungumzia uzinduzi wa jezi kwa maana ya Africa Football League. Kwa hiyo nikizungumza sana tutaharibu hii ladha. Niseme tu nawashukuruni sana, nawakaribisha, na sasa narudisha kwako tuendelee na taratibu nyingine. Asanteni sana.